Basi kwenye sehemu ya Zambia, mbona kaja na vijezi vyao?
Ah, umeona watoto wa Mudi?
Wapo watoto wa Mudi washafika na visanga vyao vile safari wanabite.
Umewauliza lakini wanataka nini?
Wanakwambia nakuja kumshangilia timu Chizivunga. Sasa tuambie leo nakwenda kupiga pika, nakwenda kupiga paka mpaka ulomfuga. Yaani napiga ule mpunga mpaka na mashoga yake mtoto wa Mudi.
Eh,
Alafu mtoto wa Mudi yasa na kelele anashabikia timu za nje.
eh,
Sasa mwambie mwezi wa 12 ngoja ni wadunde dunde kwanza. Alafu mwezi wa 12 itakuwa zamu yake. Mechi imeisha hii.
unamweka
Kwa hiyo mwambie yule Mchizivunga, hatutaki kucheza na Mchizivunga. Leo tunahitaji hatua makundi. Sisi ni askari tuliopigwa na nani? Tuliopigwa risasi. Hatukufa, tumeweshwa hospitalini, risasi imetolewa na rudi msituni. Mchizivunga huyo hapa AK wa vumbi. Ndipo nitakachomfanya tunakwenda kumswaga kama ng'ombe leo.
Ulimuona lakini Mchizibunga alivyotua Bongo.
Nimemwona yuko ndege anatamba kwa kona mele mpaka na mzigo sana alikuwa anacheza mapiano yule, anacheza namna hiyo, alikuwa anacheza mapiano yule.
Eh, eh, eh,
Sasa tumwambie yale mapiano yale mwisho wa ndege, yani katoka kule wapi Malawi kule kwa wavuvi kule kule kwenye visiwa vya Makambale kule.
eh.
Sasa tumwambie mwisho Malawi wa ndege ndo break ya mwisho. Kwa hiyo saa 11 mpaka saa 1 utamjikuta mimi napepea kama kumbikumbi nishamning'iniza mtu mimi. Tumemwona yule mfunga madishi jana na mwenyewe kakutana na kibonde anajipikia tu kule. Wamekutana pipa na mfuniko.
Ah, mtu kajipigia goli 7.
Sasa Wapemba na mpira. Sasa Wapemba wala uloje wale na mpira wapi na wapi jamani? Yaani hamna Mpemba na mpira wapi na wapi jamani?
Hamna kitu. Eh.
Kwa jana
Nikajua unawapongeza Azamu mzee Utopolo.
kajikungutia jana jamani, kaokota dodo chini ya mwarobaini yule mtoto nani wafunga madishi.
Eh,
Jana amejiokotea dodo chini ya mwarobaini.
eh,
Kana jipigia mpaka waziri yule mwenye mipesa yule anakuja nani?
eh.
Yule mtani wangu yule waziri, naibu waziri wa michezo nani yule? Gerson Msigwa.
Jason Msigwa.
Mtani wangu Katembo yule. Namuona mpaka alipoona goli la saba linaungana anatikisa kichwa anaanza bwana mfilisi mama, kumbe kajiokotea popoma.
Ah.
Kwa hiyo tumwambie sasa mtoto kidogo ameweka historia. Maana Azam kwenye historia hajawahi kuingia hata makundi. Tangia aanze.
Mm.
Maana akianzia nje, akija nyumbani biashara imeisha. Au akianzia nje akija nyumbani biashara imeisha. Sasa jana kidogo ameweka historia kidogo. Wameingia makundi bwana karibu kiumeni. Sasa huko mbele mbele kwa sije wanafunga madishi kama ataenda mbali. Ila mimi kwa jinsi nilivyokuwa na hasira, kwa sababu wanakuambia ukishajeruhiwa na nyoka, yani ukiona hata jino unatikisika. Kwa hiyo sasa hivi nimefungwa kile kigoli kimoja kule. Kile kigoli sio kigoli.
Una hasira sana mzee Utopolo.
Yaani mimi hasira nilizokuwa nazo mpaka sasa hivi unaona na hasira kama na yaani nina vuvuzela kushangilia, nina bendera, nina AK47, nina matunguli ya babu kutoka Mwendigunga Iringa kule kwa mtu wa banu uliko shoko kabaki mpini, nina darubini.
Eh. Una matunguli. Eh.
Kuna jinsi gani kwamba mechi naitaka kweli kweli kwa na vumba na mali. Kwa hiyo huyu mvuvi mvua makambale astaki labda ngumu ya mbali.
Eh.
Yaani mpaka saa moja Yanga unaambia anapepea kama kumbikumbi, hapo unamwambia unayepiga kelele hapo vipi?
Eh.
Lazima itikie mtoto.
Eh.
Mimi najua wanaopiga kelele wala hata sio wa Malawi. Mtoto wa Mudi.
Eh. Mtoto wa Mudi.
Nikiwa kama rais wa Tanzania kila nikichungulia naona mtoto wa Mudi ndio anaopiga kelele, wala hata si wana hata habari. Mtoto wa Mudi huyo.
Eh.
Na mtoto wa Mudi, kwa taarifa nilizokuwa nazo kupitia kundi langu la Wanyaru Gangsta Group, nasikia akampa ukinyemba jana.
Mhm. Eh.
Kamwaga ukinyemba pale mlangoni pale.
Ah ah. Kampa ukinyemba Malawi.
Watoto wa Mudi. Uchawi kampa Malawi atumwagie ukinyemba na sisi tukashtuka. Na tunaona nikifuta kumbukumbu zangu jana, kila nikiingia kwenye peji ya Yanga sijaona Yanga amekuja kufanya mazoezi jana, nikaona yes, nimeshtuka.
Eh.
Na benchi la ufundi limefanya kazi. Wanaoturoga katika timu yetu si wengine, watoto wa Mudi, watoto wa Mudi washirikina, watoto wa Mudi wachawi.
Mm. Watoto wa Mudi. Ah ah.
Mimi jana wakati nakuja hapa, watoto wa Mudi, wewe angalia.
Au mnarogana? Wanasemaga mchawi anamjua mchawi mwenzake.
Nimekwambia mimi kila nikichungulia katika nchi hii mtoto wa Mudi anatuangia.
Eh. Eh.
Kama leo steka langu la kimataifa Mzize, walionekana wiki ya mwananchi, biashara Mzize ikawa imeishia.
Eh.
Unakumbuka Mzize alipata gofa atakuondoka, walikuwa na sharadia Mzize aondoke nani?
Eh.
So watoto wa Mudi walikuwa wanafurahi, walikuwa kabakia watoto wa Mudi wameumia kuliko Mzize mwenyewe.
Eh.
Lakini mwisho baada ya walipomia wakaona sasa tumebaki, ngoja tukukoma, wamemtupia ukinyemba Mzize yule pale. Lakini sasa nimemwambia mdogo wangu Clement Mzize, nimemwambia katika meza ya kimataifa mmoja wapo utacheza.
Mm.
Nimempisha mpeleka Kalenga kwa mkoa kule, kashabarikiwa na mizimu ya kule kwa Mwendigunga kule.
Mm. Kapitishwa.
Tayari kashapitishwa kwenye kile chungu kile. Mzize yuko fit kale kile. Ndio maana kwenye mechi ile anakwambia nimekosa ile ya siku kule nyumbani kule home, na hitaji kweli kweli. Hadi Mohamed Salah leo atakuwepo leo.
Mohamed Salah?
Mohamed Salah leo atakuwepo, mji Mohamed Salah.
Ah, Mohamed Hussein.
Ewa, kumbe unamjua wako vizuri. Mohamed Salah.
Eh, mlikuwa mmempaki tu.
Alikuwa amepaka na wachungulia na wazomo tu. Sasa leo na hata yule nani yao kwa jeshi, yeye mwenyewe anasema mechi anaitaka.
Eh.
Ni jinsi gani kwamba leo huyu Simba yuko vizuri, watoto wa Mudi hao.
Kwani kashapona? Eh.
Nimekwambia benchi la ufundi limeamka linawatibia. Sasa unaambia huyu Silva aka Macheni Macheni aka mvuvi kutoka kule watu wanakokuwa Makambale kule.
Mm.
Huyu tunakwenda kumwivisha kama ubwabwa. Unajua ubwabwa unavyoiva?
Hebu tumchungulie hapo ngapi ngapi leo watoto.
Unajua ule ubwabwa? Ngoja nachungulia ubwabwa unavyoiva.
Eh.
Ubwabwa unaivaga juu na chini. Ngoja ni Alafu unamuona amefugwa na watoto wa Mudi huyu Silva. Kafugwa na watoto wa Mudi. Ah, watoto wa Mudi anataka nini watoto wa Mudi? Ni kila nikichungulia naona mpaka anampa mpaka na juisi yule pale.
Eh. Ah ah.
Watoto wa Mudi.